Natamani kwanza nikusemeshe kitu ambacho Roho Mungu alikuwa ananisemesha muda mchache uliopita, kikanichekesha na mimi hata utacheka. Amen. Unajua Roho wa Mungu ni rafiki. Ni vile tu watu wengi hawafahamu. Unajua ukimwambia mtu nimekutana na malaika, kwa sababu yeye hajawahi kukutana na malaika, atakuona wewe ni muongo mpaka siku atakapokutana na nani? Na malaika. So ukimwambia mtu Roho wa Mungu amenong'oneza kitu, kwa sababu yeye pengine hajawahi kunong'onezwa, yeye anahisi kama ni ndoto. Lakini kweli ni kwamba Roho wa Mungu anaongea na wewe vizuri tu na anakushauri. Kuna wakati mwingine anakuambia hata vitu ambavyo si. Siku moja nilikuwa naenda kwenye huduma mahali, nimechelewa, nikawa naoga haraka haraka niwahi. So nimeoga haraka haraka, nimevaa nguo, nakaribia kutoka, Roho Mungu ananiambia utazomewa, una mapovu masikioni. Can you imagine? Jambo la kawaida ambalo wewe unafikiri Roho Mungu hawezi kusema hivyo. Lakini akaniambia, nikachukua kioo. I have in the picture, sasa nikaonyesha, nikachukua picha nikasema Mungu wangu, Mungu wangu. Kumbe Mungu ni ajabu kiasi hata vitu vidogo vidogo vya kawaida namna hii. Mwambie rafiki yako Roho wa Mungu ni msaada wetu. Na yupo kwa ajili yetu. Yeah. So Roho Mungu ameniambia kitu cha ajabu sana na hata kitakuchekesha. Mimi nimecheka. Ameniambia hivi, kuna watu wanajifanya ni wajanja. Hawajawahi kuibiwa Kariakoo. Wanajiona ni wajanja, hawajawahi kuibiwa Kariakoo. Lakini wameibiwa na watu tena makanisani, sehemu ambapo hawakutarajiwa kuibiwa. Wewe haikuchekeshi hiyo? Kuna watu wanajiona ni wajanja, Kariakoo wameruka mitego, hawajaibiwa Kariakoo, wanajiona ni wajanja. Kwa ukimsimulia nimewahi kuibiwa Kariakoo, anakucheka. Kariakoo ni sehemu ya watu wote, si ndio? Wahuni, wezi, wastaarabu, si wako wote hapo. Kwa hiyo kuibiwa Kariakoo ni ajabu? Sio ajabu. Lakini kuna mtu ni msomi, ametulia sehemu ambayo inasemekana ni takatifu, na anaibiwa taratibu kabisa kwa hiari yake, na anaondoka anajisifia kabisa, leo nimemwona Bwana. Nikamuuliza Mungu ana maana gani kunifundisha kitu, akaniambia utaelewa. Mpaka ananiambia kuna mtu alikuwa anamsikiliza. So wakati namsikiliza huyo mtu ndio akawa ananiambia mimi siko katika haya yanayozungumzwa. Yaani mtu anadanganywa, anaambiwa ambiwa, Mungu ameniambia jambo ambalo hilo jambo Mungu hawezi kuzungumza milele yote. Mungu hawezi kuzungumza hilo jambo. Lakini mtu anaaminishwa, mtu anaambiwa hivi, Mungu ameniambia kabla ya kufa utakuwa umeacha urithi wa bilioni 4.3. Bilioni 4.3. Lakini ili isije upande mbegu ya shilingi 30,000. Wewe inakuingia akilini. Yaani upande mbegu ya shilingi 30,000, alafu Mungu atakupa mahela ambayo siku unakufa unaacha urithi wa bilioni 4.3. Wewe inaingia akilini. 30,000 sio hela nyingi of course, lakini jamaa alikuwa amelenga kitu kikubwa sana. Yule jamaa alileta 30 pale, akawaambia na nyewe wengine pandeni mbegu, jiungamanisheni. Wakati unabii umekuja juu ya huyu, huu unabii unaweza ukaufanya ukawa wa kwako wa kupanda mbegu. So watu wakaanza kuleta shilingi ngapi? Watu namna hii wengi hivi. Pale pale ndo nikamsikia Mungu ananiambia, unajua kuna watu ambao wanafanya ni wajanja, hawajawahi kuibiwa Kariakoo, lakini wanaibiwa sehemu ambapo inasemekana ni sehemu takatifu. Kwa sababu kanisa sio hili dude. Kwa hiyo tunasema kanisa ni sehemu takatifu, takatifu ni wewe na mimi, sio eneo. Amen. Kwa hiyo kama wewe uliwahi kupona Kariakoo na ukaenda ukaibiwa kwenye madhabahu za watu, na wewe na wa Kariakoo, wewe ndio umeibiwa kirahisi kuliko hata wa Kariakoo. Kwa sababu wa Kariakoo anaibiwa akiwa hajui, anajishtukia tu ameibiwa. Wewe unapigwa shule kama hii, utaacha bilioni 4.3, manake bilioni 4 na milioni 300. Kwa shilingi ngapi? Anayeambiwa umri umeenda kiasi kwamba hata kama miujiza itokee haraka haraka sasa, kwa sababu hizo bilioni kadhaa mpaka usipate, lazima kuna process, kuna mavitu mengi, makampuni na nini na nini, mpaka uje uizalishe afu ufe uiache, sio leo. Lakini watu wakatoa wengi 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 wengi. Nikamwambia Mungu, mimi moyoni mwangu nikamwambia Mungu, lile andiko lako linalosema watu wangu wanaangamia, ambalo nabii alizungumza kwa kukosa maarifa, halijaingia kwenye mioyo ya watu wengi na bado halijabadilisha watu. Kwa sababu katika hali ya kawaida kabisa kibinadamu, nawezaje kutoka nyumbani kwangu nikaishikilia Biblia, naenda kabisa kanisani, lakini najua I'm going to take money from people through the Bible. Mtu kama hana hofu kiasi hicho, anasema Mungu ameniambia, anamsingizia Mungu, Mungu ameniambia. Hana mtu huna hata ile hofu ya kutaja jina Mungu ameniambia, Mungu ameniambia, wakati Mungu hajasema. Lakini unajua nikisema hiki kitu kitavutia watu, watu watafanya. Lengo lako ni fedha na unamhusisha nani? Mungu. Unashikilia Biblia kabisa, unaitumia, alafu unategemea one day Of course wale watu wanajua waende mbinguni, wao wanajua kabisa. Wanajua kabisa waende mbinguni. Kwani kanuni sisi ziko wazi? Kwani mzee ukisema uongo na unajua uongo ni unajua tu kwamba mimi ni wa motoni. Kwa mimi nikija hapa nikisema Mungu amesema na mimi watu 10 wa kwanza watakaotoa milioni 1 Mungu atawainua kabla mwaka huu kuisha. Na Mungu hajaniambia ni tamaa yangu kwa sababu nataka nitoe niweke labda ceiling board hapa na nini. Kwani sinajua ni uongo. Waongo wanaenda mbinguni. So anajua. Kuna nabii mmoja kutoka Zimbabwe aliyokunitafuta akaniambia, Dennis, twende Mbeya tukafanye mkutano, wewe kwa sababu kuna nyumbani ukaorganize na nini na nini, kusanya taarifa za watu, alafu mimi nikija naanza kutabiri. Nikamwambia mimi siwezi kufanya ukichaa, siwezi kufanya, mimi nataka kwenda mbinguni. Akaniambia ni mtumishi mkubwa. Akaniambia wewe ushakwenda mbinguni? Kuna mtu ashakwenda mbinguni akarudi? Hamna mbingu wala nini. Hii ni mifumo ya kutawala watu tu. Imagine mtu anawashirika kibao kanisani lakini anakuambia hamna mbingu wala nini. Hii dini ni mifumo ya kutawala watu tu ili kuwe na utulivu na nini na nini, hofu iingizwe. Wewe Mungu anapatikana wapi? Mungu ametokea wapi? Yeye nani kamuumba? Hivi ni vitu vipo tu. Na ndio maana wenzako wanapiga hela. Lakini akija hapa, Mungu amesema nami. Lakini nyuma pazia hakuna Mungu wala nini. So wewe jiangalie tu mwenyewe, alafu jiambie. Kama ushakuibia jiambie nimetapeliwa. Kama hujawahi basi mshukuru Mungu. Amen. Kuna watu wanajifanya ni wajanja kweli. Wamepona Kariakoo, lakini wamebamiziwa wapi? Kanisani, kwa mtu ambaye ameshikilia Biblia. Unapigwa shule na unaelewa. Mimi nishawaambiaga hapa. Ni nani ambaye akitaka kitu kwa baba yake, baba yake anamwambia nipe kwanza kitu cha namna hiyo? Ni nani? Yaani unataka hela kwa baba yako, afu baba yako anakuambia nipe mimi kwanza hela. Baba yako. Wewe ni mtoto, si ni watoto kwa baba, kwa Mungu wetu. Hakuna hela ambayo naweza nikamshawishi Mungu nayo, hakuna. Hata issue ya imani, kutoa sadaka kwa imani, kumuonyesha Mungu imani zetu, ni kwa ajili yako wewe, yani umsaidii Mungu wala umshawishi. Ni kwa ajili yako wewe kumuonyesha Mungu, Mungu na kuamini kwangu hiki, kwamba naweza hata nikatoa. Unaelewa? Mungu sio kama ana shida na hiyo hela yako. Hakuna sehemu ile itaenda. So hata kama ukitoa milioni 10, milioni 100, Mungu anachoangalia ni ile tu imani yako kwamba umekuwa triggered kwa Kiswahili ni yani umeshawishika kiasi kwamba unasema Mungu, kwa jinsi ninavyokuamini milioni 10 si kitu kwangu. Natoa. Ile milioni 10 inaenda mbinguni? Wala haiendi mbinguni. Mungu anaangalia kile kilichokufanya mpaka ukatoa. Lakini unaambiwa sadaka yako hii ni ndogo, haiwezi kufanya muujiza. Ongeza. Na unaelewa. Yaani na unaelewa. Umeshaambiwa sadaka yako ni ndogo, haiwezi kufanya muujiza, na unaelewa kwamba kweli sadaka ni ndogo kama mtumishi wa Mungu alivyosema, acha niongeze ili nifanyiwe muujiza, na unakubali. Kama kuna mkoa ambao watu wanaibiwa na watu na watumishi wengi wameoza ni Dar es Salaam. Mungu akikupa mwito sasa hivi, asipokupangia pa kwenda na una neno la Mungu la kweli, kimbilia Dar es Salaam. Kasaidie ndugu zako kule. Amen. Narudia, kama Mungu akikupa mwito na hajakupangia eneo la kwenda kutumika, kimbilia Dar es Salaam. Kule ndo watu wanaibiwa vibaya mno. Na watu hawana huruma. Mtu anaweza akaja akwambia sina hata hela ya kodi, hapa na shilingi 30 tu. Hata nauli yenyewe nimekopa. Naambia kwambia panda hiyo 30 uone muujiza wa Bwana. Na unaelewa. Yaani vitu vidogo ambavyo hata havihitaji akili nyingi yani, lakini mtu anaelewa. Amen. Mbona mimi siwezi katika hali ya kawaida, yani siwezi, yani siwezi katika hali ya kawaida. Na hii ni kwa sababu tu ya malezi ya nyumbani. Na wakati mwingine tutalaumu wazee wa watu kama malezi, lakini hapana, tapeli ni tapeli tu. Kwa sababu kinachofanya na tapeli sio tabia. Ile mzee ni roho imeingia kwamba wewe nenda kajanganye watu. Mambo ya rohoni sio mambo ya tabia, mambo ya rohoni ni mambo ya roho roho. Mtu akiwa na roho nzuri, mtu akiwa na tabia nzuri, unasema jamaa ana roho nzuri, ana roho nzuri. Mtu akiwa mkatili unasema jana roho mbaya. So mambo ya rohoni ni mambo ya roho roho. Na ndio maana inaitwa mambo ya rohoni. So mtu anapokuwa anakuja na kuambia Bwana amesema nami ufanye hivi, wewe ukimwangalia vizuri kabisa kumwambia baba mtumishi, hebu niambie tu kweli una shida na hela ya ujenzi nitakupa. Kuna mtumishi mmoja yuko tu Morogoro hapa, sitamtaja jina. Siku moja nimeenda kumtembelea, akawa anaonyesha watu miguu pale na nini na nini. Maji, yani maji yameingia na bajaji nimeyaona, hayajaombewa la nini. Bajaji imekuja imeshusha pale. Mama mmoja akaja hapo na nini, akamwambia mama, wakati nakuja inabidi wakunawishe miguu kwanza ya utakaso. Nikasema okay, mimi ni mtoto mdogo, acha nisubirie nione huduma ikifanyika. Maji hajaombewa. Shemasi kachukua akaenda pale kamnawisha mama miguu vizuri vizuri vizuri, mpaka na mafuta vizuri. Baadaye mtumishi anamuita mama karibu, anasogea anamwambia haya maji yameombewa siku 7. Maji yamekuja na bajaji nimeona kwa macho yangu. Can you imagine? Lakini ameambiwa maji yameombewa siku 7. Kwa ndani ya siku 7 hii ganzi kwenye miguu itaisha. Kwa sababu alikuwa na shida ya ganzi ya miguu. So mama anaamini.
Kwamba maji yamembea siku 7 gazi ya miguu itaisha. Na kwa sababu ya imani yake, trust me, anaweza akapona gazi kweli kwa sababu tayari ana imani. Lakini unataka uniambie huyu mtumishi anayedanganya hajui kama anadanganya? Anajua. So mtu yoyote ambaye haifanyi kweli ya Kristo anajua kwamba mimi siendi popote, lakini siwezi kufa kinyonge, yani siwezi kwenda motoni kinyonge. Wakati watu wanasimulia wameendesha ma V8, na mimi niendeshe langu. Wakati watu wanasimulia wamejenga majumba ya kifahari kwa sadaka za watu, na mimi niwe na langu. Watu wanajua. Watu wanajua. Watu wanajua. Amen. Watu wanafanyaje? Watu wanajua. Yaani tusidanganyane kwamba wakati mwingine mpaka namwambia Mungu, mbona Mungu wewe ni mwingi wa rehema kiasi hiki, huna hata hasira? Kwa sababu watu wako wanadanganywa namna hii na Mungu unaona. Na sio kama tena watumishi wako wazuri wapo. Na cha ajabu sasa ili unabii utimie. Unabii unasemaje? Ili litimie ile neno lililonenwa na manabii, ni lazima manabii wa uongo waweze kuja. So ili timie ile neno ambalo limenenwa na Yesu mwenyewe kwamba kwenye Mithali 24 pale kwamba siku za mwisho watatokea walimu wa uongo, manabii wa uongo, wakiwapotosha wengi, hata jamii ya hao waaminio. Sasa kama tusipoona manabii wa uongo, maana yake Yesu hakuwa nabii. Kwa hiyo ili unabii utimie, ili Yesu nabii wake wa kweli, lazima tuwaone manabii wa uongo, lazima tuwaone. Kwa hiyo usishangazwe na ujio wa nabii wa uongo, ila shangazwa kutoona watumishi wa Mungu wa kweli wakiinuka kuwakemea. Kwa sababu ukiinuka kumkemea nabii wa uongo, humsaidii nabii. Yule ni wa uongo tayari, mbingu ilishamkataaga kutoka zamani. Kwa sababu Mungu anasema, Biblia inasema kisha Mungu akaweka roho ngumu ndani ya nani? Kwa Farao. So Mungu hawezi kuweka roho ngumu kwa Farao afu wewe uanze kuikemea kwa jina la Bwana, roho ngumu toka. Roho ngumu inatokaje? Aliyeweka ni Mungu. Kwa hiyo ukikemea kwa mfano kama hivi ukisema kuna mtumishi anafanya danganya watu, unaoasiliana ni watu wanaodanganywa. Mtumishi yeye, mbingu zishamsajili yeye ni wa uongo. Hawaponagi hao watu. Labda yule ambaye ni wa Mungu tamaa ikamuingia akabadilika. Kama mimi hivi tamaa niingie, naweza kusema sasa nianze na program kadhaa. Kila Jumapili Bwana Mungu amesema nami, anataka tuweke agano la uchumi. So hata sura inakataa, yaani hata nataka kudanganya sura yenyewe inakataa yani. Bwana amesema tuweke agano la uchumi kila Jumapili njoo na 5,000. Mkifanya tu nitasema ya jamani kwa nawatania tu. Siwezi kukaza. Sina hicho kitu huko ndani. Amen. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja watu wanamfahamu. Siku moja akaniambia, Dennis, mimi nakushauri hubiri injili lakini chukua hela kwa hawa watu, kwa sababu hata usipowapa wewe kuna sehemu wanapeleka. Nikamwambia wapi? Akaniambia usipowapa wewe atapeleka kwa Mwamposa au kwa waganga au kwa watumishi wa Mungu wengine. So chukua hela. Nikamwambia no. Naona kabisa hawana hela, alafu nikichukua hela wanachukua nini? Akaniambia wewe ndio unasema hawana. Hawa ambao unasema hawana, wakija kwetu huku tunazipata. Alafu ni mtu anayeheshimika balaa. Si mnamjua eh? Si mnamjua wengine? Ni mtu anayeheshimika balaa anakuambia chukua hela. Nikasema Mungu naomba unisaidie. Kama Kariakoo ilikuponya au kama Kariakoo ulichomoka, kanisani ulipigwa. Wewe umeibiwa kabisa, ndo nashtuka, aya, nimeibiwa. Mungu mimi amenisaidia kitu kimoja. Hiki kitu nishakumwambia hata Lawrence miaka ya zamani. Mtumishi yote ambaye anaweza akasema mbele za watu akamwambia naweza nikakufanya kuwa tajiri, naweza nikakufanya kuwa tajiri, toa hiki uwe hivi, toa hivi uwe hivi, panda mbegu uwe tajiri. Usihangaike, achana na mtumishi, angalia watu wake anaofanya nao kazi karibu, wale ndio watakwambia wewe hiki kinachosema ni cha kweli au sio cha kweli. Kwa sababu siwezi kumkupenda wewe mshirika unayekuja na kuondoka ambao sijui kesho utakuwepo au hutakuwepo, kuliko watu wanaofanya nao kazi, watu ambao wanafagia kanisani, watu ambao wanahakikisha kila kitu kinakuwa sawa. So kama na uwezo wa kufanya kuwa tajiri, kanuni zile zile ambazo nitakwambia wewe uzifanye ili uwe tajiri, napaswa kuwalazimisha tena hawa, kwa sababu kama tajiri ni kanuni, sina walazimisha hawa. Lawrence, panda mbegu hataki, namhakikishia panda mbegu kwa lazima ili uwe tajiri. So unamuona anayefanya naye kazi, kiatu kiko namna hii, soli iko namna hii upande. Kila ukimwangalia unajua sura zenyewe zinajulikana eh? Yaani hata mtu akicheka tunajua kwamba hii ya faraja. Kuna mtu hata kama akinuna tu hivyo unajua hela ipo. Ni ubizi tu wa sura. Si ndio? Ni ubizi tu wa sura. Sura ikiwa busy inafanya mahesabu manini mambo mengi, unafikiria makampuni, sura inakomaa fulani hivi. Lakini kama hela ipo, kuna namna hata kama sura ikiwa busy, unajua tu hela ipo. Sasa unaangalia timu yangu yenyewe imechoka. Kuna siku tulienda na lao sehemu moja kumtumishi Mungu naye mkubwa kweli kweli. Amejenga kisima cha kwanza kwa ajili ya uponyaji, kisima cha pili kwa ajili ya sadaka ya uinjilisti, ya kuinjilisha, yani kwa ajili ya kupeleka injili mbele, redioni wapi. Sasa akasema watu watakaopita pale kwenye ile lango na kutoa 10,000 pale, wakitoka ng'ambo ya pili kuanzia 10,000 kuendelea, Wamekuwa matajiri. Ni sio actually sio visima, ni kama vijumba fulani hivi. Yaani ni kama mimi nijenge makona makona hapa hivi. Yaani nijenge kitu kama makona makona. Akajenga makona makona hivi. Kwa hiyo unaingia hivi, unaingia hivi, unakuja hivi, unaingia hivi, una hivi, unaona hivi. Yaani unapokuwa unapiga makona ndio majaribu utakutana nayo ili ufikie kwenye ubilionea, kwenye utajiri. Ndio mtu amedanganywa hivyo. So watu wanaingia. Unaingia peke yako. Mzee mzima na akili zake, mama na akili zake, msomi yuko huko. Naendea utajiri wangu. Naendea utajiri wangu. Anatokea kule, akitokea kule anaulizwa, umejisikiaje? Hivi katika hali ya kawaida jamani, ukishapiga makona, ukitokea ng'ambo ya pili, alafu kwa haraka haraka, nini kinatokea? Si kizunguzungu. Kwa sababu hutakiwi utembee taratibu, unatakiwa yani uende hadi katika ni makona. Kwa hiyo ukitokea pale ukisimama ukiwekewa mic unafanya hii ndio nguvu ya upako. Watu weme. Yaani watu wanawajaribu, yaani watu wana mambino. Sasa watu wamemaliza kutoa hiyo sadaka na kila kitu. Wanaohoji watu kwamba umejisikiaje? Tuko mimi na Lawrence na nadhani ilikuwa tu na amani tena. Anamwambia mtu mmoja, naomba nisaidie 1000 ya nauli. Can you imagine that? Naomba nisaidie 1000 ya nauli. Yaani mtoto wa nabii anameshikilia mic imeandikwa logo, jina la kanisa hapa. Anamwambia naomba, sasa huyu anayemwomba yeye wanajuana. Yaani wanajuana, anamwambia no, sina hata 1000, sina hata hela nauli hapa. Naomba nisaidie hela nauli. So maana yake ni kwamba hiki tulichokuwa tunakifanya hapa ni mbinu tu. Mbona sisi wenyewe tunafanya kazi hapa? Kama ni utajiri ungeanzia kwetu, si ndio? Lakini wewe pamoja na kwamba nakufundisha hivi, utafika sehemu na utaambiwa Bwana amenena nami. Na bado Daudi tutamkuta nenda anatoa naye ili Bwana amuinue. Lakini mshukuru Mungu, wewe unaipata fresh kutoka kwa Mungu, na sijisifii katika hili kwa sababu ni kazi ya Mungu amenipa nami nimetii kuifanya. Amen. Kukusaidia wewe kuijua kweli ya Kristo, na ukishaijua kweli inakuweka huru. Basi hicho tu. Hicho tu. Kama kuna watu watakumbuka duniani kwa kuyafanya maovu kwenye dunia, mimi nimekataa, sikuwezi kukubali kwenye maisha yangu niseme mabaya kwa ajili ya hii kazi niliyoifanya. Kazi ambayo imemfanya Yesu kufa, mimi inipe utajiri wa hila? Never. Hawendi mbinguni kwa kuwa tajiri. Yaani utajiri sio tiketi ya kwenda mbinguni. Utajiri ni alama ya baraka. Yaani kwa Mkristo utajiri ni alama ya baraka. Sio baraka, ni alama ya baraka, kwamba ukiwa na utajiri ni kama mtu aliyepigwa alama kwamba huyu amebarikiwa. Ni alama tu. Kwa sababu hata mataifa wanaweza kuwa na utajiri lakini sio baraka. Lakini wewe ukiwa na hela ni alama ya baraka. Kuna wimbo unasema zaidi ya yote umenifanya kuwa alama ya baraka, vitu kama hivyo, si ndio? So unatakiwa ufanywe kuwa alama ya baraka. Sema amen. Sema amen.